Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe, ukiona ishara hizi tano, jua upo kwenye hatihati ya mahusiano yako kuvunjika. Je, ni mahusiano ya uchumba? Je, ni mahusiano ya ndoa? Je, ni mahusiano gani unapitia kwa sasa? Rafiki yangu, unapoona haya mambo tano, anza kuchukua hatua za makusudi, usije ukaanguka kwenye majanga hapa duniani. Kitu cha kwanza au ishara ya kwanza, unashangaa upo katika aina fulani ya hatari. Nikiwa na maana gani? Ni mtu ambaye sasa unapitia matatizo ya kimahusiano, ugomvi usiokwisha, majanga yasiyokwisha, au unashangaa upo na mwenzi wako ambaye ana matatizo yasiyofaa. Ikiwa na maana gani? Labda uraibu, ni mcheza kamari, ni mtu ambaye asiyekujali, hakuthamini, ni mtu ambaye mnagombana kila wakati, ni mtu ambaye anaweza asababishe maumivu ya mwili kwenye maisha yako. Mazingira ya hivyo ni mazingira ambayo yanaleta giza kwenye maisha yako. Unapoona mwenzi wako anakutendea vitendo vibaya, ni muda wako mwafaka wa kutafakari juu ya hayo mahusiano na kuanza kuchukua hatua za makusudi ambazo nitakuelekeza baadaye, kama wewe upo kwenye uchumba, upo kwenye ndoa au upo kwenye mahusiano ambayo yanaelekea uchumba. Lakini kitu cha pili, hushiriki maadili sawa ya msingi na mwenzi wako. Kama mkikuta kwamba hamshiriki maadili sawa na mwenzi wako, rafiki yangu, hayo mahusiano hayaelekei kokote. Labda ni watu ambao mna dini tofauti, ni watu ambao hamwezi mkaelewana, ni watu ambao mna ndoto mbili tofauti, ni watu ambao hamwezi mkakubaliana hata siku moja. Unakuta wewe unaenda mashariki, mwenzako magharibi, huyu anapenda hiki, wewe unapenda kile. Yaani watu ambao hamjawahi kushirikiana wala kuelekeana. Ni kweli hatuwezi tukawa kwamba sote tufanye tupende kitu kimoja, tuvae kitu kimoja, lakini kuna vitu vya msingi kama imani, kuna vitu vya msingi kama ndoto, kuna vitu vya msingi kama makubaliano. Kama hayo yote huwa hayatokei, ndugu yangu, ni hatari sana. Lakini kitu cha tatu ambacho ni hatari kinaweza kipeleke mahusiano yako njia panda au kwenye shimo, ni kwamba unashangaa hauelekei upande ule ule na mwenzi wako linapokuja swala la malengo na ndoto. Ni watu ambao malengo yenu ni tofauti. Unashangaa wewe unataka mtoto, yeye hataki mtoto. Wewe unahitaji mwe labda kitu fulani, mfanye kitu fulani, yeye mwenzako hakuna. Kwa hiyo unashangaa kila siku malengo yenu hayaelekei kule kule. Sasa watu ambao hawafanani hawezi wakaruka kwa pamoja. Ndio maana kuna msemo kwamba the bird of the same feather flocks together, kwamba ndege wanaofanana siku zote huruka kwa pamoja. Lakini ukikuta malengo yenu ni tofauti, hatima zenu zitakuwa tofauti, hivyo mahusiano yale yataishia njiani. Lakini kitu cha nne, lazima uangalie, je, unajua ndani kabisa ya kila kitu ambacho umeshafanya, umeshachunguza? Nikiwa na maana gani? Unajua ndani kabisa kwamba hujaacha chochote. Hii ninazungumzia nini? Kwamba mmefikia ile level kwenye maisha yenu, yani ugomvi haukatiki, migogoro haikatiki, changamoto haziishi, hakuna maelewano hata kidogo. Nikiwa na maana gani? Mmeshasuluhisha, inawezekana mmepigia ndugu jamaa marafiki, hakuna kilichoendelea. Mmeshakaa pamoja, hakuna kilichoendelea. Umeshafuatilia mafundisho haya, hakuna kilichoendelea. Mmeshashauriwa, mmeshamtafuta mtaalamu na mshauri, hakuna kilichoendelea. Umeshaweka jitihada ukavumilia, hakuna kinachoendelea. Ina maana umegusia kila nyanja yoyote ambayo ungeweza kuitumia ili uokoe ndoa, rafiki yangu, ikashindikana. Ukifona umefikia hiyo level, bora kwanza jitenge kwa muda, alafu usome uweze kuchukua muda hata wa siku 90 kwa kuchunguza, je, kuna uwezekano wa yale mahusiano kuendelea? Kama kuna vitendo vibaya, labda ni zinaa, ni vitu vibaya ambavyo vinaendelea, hapo ndipo unaweza kuja kuchukua maamuzi. Lakini usije ukachukua maamuzi ya kuvunja mahusiano, hususan ndoa, na wakati bado hauja Pambana mpaka kuiweka sawa. Hakikisha unapambana. Lakini kama ni uchumba ambao haujaingia kwenye ndoa na ukaona kuna madhara kama hayo, unaikimbia haraka sana. Lakini kama ni ndoa, hauruhusiwi kuacha ndoa yako. Unahakikisha unapambana mpaka unapata majawabu. Ndio maana unaweza uweke vipindi vya matazamio kwa siku 90, nikiwa na maana ya miezi 3, ili uweze kuchunguza vizuri na kujiridhisha kwamba hapa sasa nimeshindwa kabisa, wataalamu wameshindwa kabisa, hakuna maelewano na makubaliano kabisa. Lakini kitu cha tano, angalia, je, upo katika eneo linalozingatia hisia linapokuja swala la kumaliza mahusiano? Watu wengi hapa duniani huwa tunachukua maamuzi ya kuvunja mahusiano kwa sababu ya hisia. Kama bado unatawaliwa na hisia, bora usivunje mahusiano hata siku moja. Kwa sababu watu wengi tunapokuwa na hisia za maumivu, tuko tayari kuchukua maamuzi fulani. Au tukiwa kwenye hisia za furaha, tunao uwezo kuchukua maamuzi. Na maamuzi yanayochukuliwa kutokana na hisia haijawahi kuleta matokeo mazuri. Ndio maana kuna watu leo wanajuta kwa kuvunja mahusiano kwa sababu walichukua maamuzi wakiwa na hisia fulani. Kuna mwingine kwa sababu ya maumivu ukaamua kutamka baadhi ya maneno, leo yamevunja mahusiano. Kwa sababu ulikuwa kwenye hali fulani na msongo wa mawazo, ukaamua kuchukua maamuzi ya hasira. Watu ambao leo ndoa zao ziko mashakani ni kwa sababu walitamka baadhi ya maneno wakiwa na hasira. Watu ambao uchumba wao umeharibika au ndoa zao zimevunjika ni kwa sababu waliweza kufanya maamuzi fulani wakiwa na hali fulani ya kihisia. Leo kabla ya kuamua kuachana na mtu, hakikisha unakuwa umeshamsamehe, umeshamwachilia na umeshaona nimejaribu vya kutosha, na hapa nisipofanya maamuzi huenda nitachukua kugharimu uhai wa maisha yangu. Hapo ndipo unaweza kuchukua maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yoyote yasije yakatokana na hisia, bali hisia zote ziwe zimeshaondoka. Unachukua maamuzi kwa kutumia ufahamu na akili na hekima, ili maisha yako ya baadaye yasije yakajutia yale mahusiano. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya kwa sababu hizi ni ishara ambazo usipokuwa makini unaelekea pabaya na mahusiano yako kuvunjika. Lakini ukichukua hatua za maksudi, ukatafuta vitabu vyetu, ukatafuta ushauri kwetu, tunakupa uhakika 100% mahusiano yako yatarudi, utakaa vizuri kwenye ndoa yako, uchumba wako utapata matokeo, utapendwa kupitiliza na maisha ya thamani yataanza kukuandama hapa duniani. Napenda sana uwe na furaha hapa duniani na mahusiano yaanze kukuandama na uwe wa kuvutia hapa duniani. Naitwa Apostle. Ningependa tutafute kwa ajili ya vitabu na ushauri, vitabu juu ya mahusiano, vitabu juu ya utajiri na mafanikio, na vitabu juu ya ndoto, hatima na imani na kuwa mtu mkuu kiroho hapa duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.